Vipi, karibu katika kipindi maalum ambacho kinaangazia siku ya mwanamke duniani. Jina langu ni Kenneth Moses, nitakuwa nawe hapa mpaka tamati tukitazama kinagaubaga hii siku ya mwanamke duniani ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka inapofika Machi 8, basi huwa ni siku ya mwanamke duniani ambayo inalenga mambo mengi sana, hasa kuangazia yale mambo ambayo yanahusu mwanamke. Sasa kubwa zaidi leo bwana, nitakuwa na bonge moja la surprise. Kama unavyofahamu mimi ni mtu wa michezo. Sasa ikifika siku kama hii pia huwa napita huko kwenye michezo, na surprise yangu kubwa ambayo nayo leo hii ni sports lady mkubwa sana hapa Tanzania, Timzo Kalugira. Nikisema hilo jina kuna mtu alijui Tanzania hii?
Hapana, sidhani.
Kila mtu analifahamu.
Ya, nafikiri wengi wanaweza wakawa wafahamu Rosemary, wengine wanasema ah, Rosemary yeah. Lakini yote ni ya kwangu. Wao wameamua kuchagua Timzo ndo.
Alafu kuna kitu huwa najiuliza pia, licha kuwa tunakutana wote tunafanya kazi yote, Rosemary na Timzo Kalugira yote ni ya kwako na yote yanatumika tipa kwa muda wote.
Ndio. Yote kabisa. Yaani ukienda kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukienda kwa HR kwa maana ya kampuni yetu ya Azam Media, utayakuta yote majina yamekamilika, yote matatu yako kwenye package.
Sio. Haya bana, nitakuwa na Timzo Kalugira hapa tukijaribu kufahamu mawili matatu kutoka kwake kwa sababu ni siku ya mwanamke duniani. Sasa kubwa zaidi ni kwamba kwanza watu wengi huenda pia wanatamani kufahamu vingi kutoka kwake, kama pengine mwanamke amefanya vitu vikubwa sana katika michezo na burudani, lakini pia amewezaje kufika hapo alipo, na ndilo lengo hasa la kuwa naye hii leo katika siku ya wanawake, pengine tupate kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Timzo, kwa kwanza na uhakika una role model wengi, yani wewe ni role model wa watu wengi sana huko nje.
Naam.
Hem, tusimulie kwa ufupi sana historia yako mpaka kufika hapo ulipo, ambapo ukizungumzia watangazaji wa kike wa michezo au waandishi wa habari za michezo wa kike huwezi kulitoa jina la Timzo Kalugira.
Naam.
Safari yako ilikuwaje mpaka kufika hapo ambapo upo sasa hivi?
Kifupi mimi tangu nazaliwa nilipenda michezo. Na hata katika uhalisia wangu nilikuwa napenda sana kuvaa vitu vya michezo michezo. Yes, na ile kuamua kuchagua kwamba kwanza nikiwa primary mimi nilicheza sana mpira kwa maana ya kujumuika katika timu ya yes, kwa kujumuika kwenye timu ya wanaume.
Mpira wa miguu. Bwana bwana.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuamka sana asubuhi sana. Kwa wale ambao tukiwa tuna mashindano kwa maana ya ile mashindano ya UMITASHUMITA, yale ya UMITASHUMITA.
Mtashunta umiseta sijui.
Sasa kwa sababu ya primary ilikuwa tunajiandaa na mashindano ya UMITASHUMITA. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuamka asubuhi sana. Wale wanaume ambao wanaenda kujiandaa na michezo walikuwa hawaendi kufagia. Unajua mnapofika kila mtu anakuwa ametengewa eneo lake la kufagia. Mimi nilikuwa sifanyi hiyo kazi, najiunga moja kwa moja na wanaume na kwenda kwenye timu na ninapangwa kabisa na kwenda kucheza. Nilikuwa napenda sana hayo mambo, na ukumbuke kwamba ile ilikuwa haina kusema kwamba kama sasa hivi kwamba kwenye shirikisho, nafikiri kwa sababu leo ni siku ya mwanamke duniani, kupitia Azam Sports 1 watakuja kumsikia mtu anaitwa Esther Chaburuma.
Mpira wa miguu. Esther Chaburuma.
Aliwahi kutakwa na timu ya CDF ambayo ni ya Dodoma kipindi hicho ikiwa inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara, akiwa mwanamke, lakini kipindi hicho ikiwa ni sio TFF ya sasa, yani kwa maana ya TFF ya zamani.
Miaka hiyo
Oh, yes, wakiwa fati wakasema sheria haziruhusu.
haiwezekani.
Lakini kwangu mimi kwenye hayo mashindano ilikuwa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nashiriki nao na kwenda hivyo hivyo, na nilikuwa na kitu kimoja, kocha akijua kwamba nimechoka nataka kutoka, nilikuwa nalia. Yes, yani ikianza kulia tu, yani from nowhere tu naanza kulia, najua kabisa huyu sio.
Ila kocha Timzo bwana, upepo umekata.
Yes, kwa hiyo hapo ataanza kunifanyia sababu. Nikaenda mpaka form 2 bado naendelea kucheza, lakini baada ya hapo basi nafikiri nikaa nimeona kwamba yani mambo yakawa mengi, kwa hiyo nikafika hatua nikaacha. Lakini wakati niko form 2 nilikuwa napenda sana, kabla ya kufika form 2 nilikuwa napenda sana kusikiliza mpira. Nilikuwa napenda sana ile kwamba yes, ukitaka enzi hizo wakina Juma Nkamia, watu wengi wakina Kocha Hilali, wakina Jongo.
Mpira unaotangazwa kipindi hicho redio Mkulima zile.
Kwa hiyo nakalili yale majina ya wachezaji wa Simba, Yanga. Kumbuka zamani nilikuwa na mtoto wa mjomba wangu kaangu akiwa akisikiliza, yani hata ukikoa anakuambia hebu sogea huko bwana. Yani hapo ndo siku ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo nikaa napenda kusikiliza yale majina na kwenda. Lakini siku moja baada ya kufika form 2 nikasema I see, mimi maisha yangu yanakwenda kuwa ya michezo. Nilimpenda sana, Mungu amrehemu, na ndo role model wangu na hajatokea kote ulimwenguni mpaka hivi sasa, Halima Mchuka.
Halima Mchoka.
Nikasema mimi nitakwenda kuwa mtangazaji. Kwa hiyo nikitaka kwenda kuwa mtangazaji, nilimaliza shule, nikasema sasa nakwenda kwenye kozi ya kwenda kwenye uandishi, unaenda kuwa mtangazaji na mimi nije kuwa kutangaza mpira kama Halima Mchuka. Mbona Halima anaweza? Kwa nini mimi? Na mimi napenda watu wakawa wananiambia, "Dana, wewe unavyopenda michezo." Hivyo. Kwa hiyo wakati nakwenda kusoma kwa maana ya chuo kwa uandishi, mimi nilipofika nilikuwa najua nakwenda kusoma somo langu moja la utangazaji, ndio kilichonipeleka.
Basi. Mama mengine someni nyie.
Kwa hiyo nafika pale, yes, nakutana kuna masomo 7. Nikamwambia teacher, mimi nimekuja kwa ajili ya utangazaji. Nikamwambia yes, Sheria ziko hivyo, kamera, maadili, sijui uandishi, zote lazima ziwe kwenye package moja. Kwa hiyo ilikuwa kwangu ni surprise kubwa sana. Kwa hiyo nikasoma, kana naendelea kuwa kwamba niwe kama Halima Mchuka. Nikaa naendelea sana kumfuatilia. Kwa bahati mbaya nasema mpaka sasa bado sijatimiza ndoto yangu. Ndoto yangu haikuwa kuwa mwandishi wa michezo.
Kwa hapo bado hapo.
Bado ndoto yangu haijatimia. Ndoto yangu nilo mkononi nimekwambia ilikuwa ni kufanya nini? Kutangaza mpira na sio kuwa.
Kutangaza mpira.
Na ukumbuke ndio maana nimwambia mwalimu kwamba wakati nakwenda pale nilisema nataka kusoma utangazaji. Haya masomo mengine achana nayo.
Tangaza. Achana nayo. Kilichonileta mimi hichi.
Yes, kwa hiyo mpaka leo kwa kweli
Timzo, kila kitu huwa kinakuwa na changamoto, na miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa changamoto kubwa sana hasa kwa watoto wa kike, hata maisha yetu tu ya nyumbani, unakuta umesema hapo kwa mfano unacheza mpira na lakini unakuta hata mazingira yetu ya sasa kidogo, sasa hivi watu wameanza kubadilika sana, unakuta mtoto wa kike kuna baadhi ya vitu anakuwa kama analimitiwa sana, wa kiume anaachiwa achiwa kidogo, unajua.
sahihi.
Wewe safari yako ilivyokuwa kote huko, hasa hapa kwenye kuja kuwa sasa mtu wa media kwa maana ya masuala ya michezo, sports lady, sasa hivi ni mtu mkubwa sana, watu wengi wanakufahamu. Ni changamoto zipi ambazo pengine umezipitia ambazo ilibaki kidogo pengine useme da, sasa hii nzito sana?
Nashukuru. Kusema kweli Kennedy, namshukuru Mwenyezi Mungu. Katika safari nilivyokuwa nikianza sikuwahi kupata changamoto kubwa kwa huko nyuma kufikia hatua ya kusema kwamba inanikatisha tamaa. Hapana. Na kikubwa katika msingi wetu wa wanawake kama nilivyokuambia awali kwamba kazi zetu ni hai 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 hai. Ndio maana sometimes unakuta kwamba na wewe unajua mtazamaji, kuna watu wengine hata kama si wana michezo mnatuchukulia kwamba da, hivi watoto wa kike wanaweza kushiriki mambo ya michezo hivi, kwanza wewe anakuaje?
Michezo ya
Yani nazungumzia acha katika jamii, hata katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ni tofauti na ile tunavyokuwa sisi. Unakitaka maisha yako yawe ni kama ambavyo unasema, kwa nini sikupata changamoto? Sisi ni tofauti na watu wa hard news. Hard news mambo yao yote ni ya kistaarabu staarabu staarabu. Sisi kwenye sports, shehe, ukienda mtoto wa kike kocha, mfano labda nitamtolea Julio, aliwahi kufanya hicho kitu kwa mwandishi mmoja na mstari kwamba haya mambo ya kuja unaenda kumfuata, nikasema yani nikamwambia da kocha, hicho na mimi mwenyewe ndio kilichonisaidia, nitakifumba tu hivyo hivyo.
chaka mchaka.
Lakini kwamba unapokwenda sisi kama watoto wa kike kwa mchezaji, kwa yeyote labda ni kocha, vyovyote vile, lakini wa kiume wale, usiende legelege, nenda straight kwamba mimi nimekuja kufanya kazi. Kwamba samahani kocha Kennedy, mimi nilikuwa nimekuja hivi, nataka kujua kesho mnacheza na timu labda ya Manyema FC pengine na ni hivyo. Ni vitu ambavyo kwa mtoto wa kike unakuwa unaonyesha weakness kwa yule mtu, yani unaanza kuonyesha kwamba yani wewe una udhaifu fulani, hata kama alikuwa na jambo lake ni rahisi kwa kocha, salama salama, na kesho mnakabiliwa na mchezo na Manyema FC, pengine nitamani kujua kikosi chako kikoje, yani weka sura ya kazi. Lakini ukishaanza hivi, mimi hicho ndio ilikuwa msingi wangu Kennedy mpaka leo.
Weka sura ya nini?
Unaweka sura ya kazi kwamba nimekuja kazi, lakini ukishaanza wewe umetokea chuo gani? Mimi nimetokea Arusha Journalism Training Institute.
Lazima yakusibu mabovu.
Yani kidogo tu hizo, yani ukishaanza kuonyesha hizo nini, uchukue, mimi nimetokea Arusha Journalism Training Institute. Ya ndo nilipo.
Tena muangalie usoni.
Yes, yani ni kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini nimekwenda hivyo, naweza kuambia kote huko sikuwahi kupata hiyo changamoto, lakini changamoto ambayo nimeipata sasa hivi, na ukiniambia katika safari yangu ya uandishi, ni jambo ambalo linanikwaza sana. Wacha nikutazame wewe kocha, wewe mchezaji, especially kwenye soka. Kennedy, kitu ambacho mimi kinaniumiza na kunikatisha tamaa kama ambavyo umesema katika maisha yangu, kitu kinachonikwaza ni ile ya na kwenda kumhoji mchezaji akakataa.
Akakataa kuzungumza.
Unanikwaza sana, unanikwaza sana, wacha nikuangalie, utajijua ambaye uliwahi kufanya hivyo. Kwa sababu Kennedy, hakuna mchezaji ambaye siku hiyo katwaa kombe, ameshinda, amepiga hat-trick, whatever, yani katika furaha, ukaenda kumoja akakataa. Hizo changamoto zote zimekuwa zikitokea wakati wa mtu amefungwa
Amefungwa labda au timu ipo katika hali ambayo
katika mazingira fulani, nakwambia mimi siwezi, sitaki kuhojiwa. Ebo, mbona mnavyofungwa, mnakuwa mmeshinda, mnakuwa kwanza, mtu anajisogeza sogeza aone kama utaweza kumuita. Kwa kweli hiyo mpaka leo ni changamoto kubwa sangu, na ndo kitu pekee katika uandishi wangu kinachonikwaza.
hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo ilikusumbua.
Mbali na hapo sina chochote.
Timzo, nikurudishe nyuma kidogo, nilikuwa najaribu pia kutafiti tafiti, kuchimba chimba humu ndani, watu wengi wanamjua Timzo bwana, lakini mbali na hapo pia nikaenda hata kugugo huko online, nimepita pita kwenye peji zako.
Yeah.
Kitu ambacho nimekuja kukigundua, Leo ni siku ya mwanamke duniani na Timzo Kalugira umelelewa na mwanamke kwa maana ya bibi.
Naam. Yeah, sahihi.
Funzo gani kubwa sana ulilipata? Kwa sababu watu wengi wakisikia mtu amelelewa na bibi wanahisi kama labda legelege kidogo hivyo labda nini.
Yeah, sahihi.
Yani share na sisi what's so special ulikipata kwa bibi kimekufanya uwe strong hivyo na pengine ufike hapo ambapo umefika leo.
Bibi yangu alinilea katika maadili. Mimi nimelelewa kama ambavyo umesema, ni kwa sababu kama hivyo umekuja kuona kwamba ndo amebaki akiwa mwisho. Mimi nimelelewa na bibi, nimelelewa na babu. Yaani pande zote mbili, upande wa baba bibi na babu, upande wa mama bibi na babu.
Bibi na babu.
Lakini aliyesimama, kwa sababu mimi aliniacha mama yangu nikiwa na miezi 6. Kwa hiyo nimelelewa na bibi yangu Helena Nestor Kalugira.
Alikuwa cha kwa maana gani? Alikuwa
Yani mama yangu akaendelea na maisha mengine, yes.
maisha mengine. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuniacha mama kama ameondoka akaenda Kenya. Kwa hiyo wakati anakuja anamwambia bibi, anamwambia mama yake, yani mama, da, mtoto niko naye lakini kule katika biashara zangu napata tabu sana. Unajua wafanyakazi wanatuibia sana. Nakwenda kufanya biashara zangu zinakwenda vizuri kama unavyoona, lakini napata changamoto kwa sababu naenda na mtoto ni mdogo. Akasema, oh, that's good. Ndio kwanza huu ndo mjukuu mkubwa kwenye familia yangu. Kwa hiyo huyu hataondoka.
Mwache nikae naye hapa, ansumbue sumbue kidogo.
Akamwambia, mama, huu ni mdogo sana, miezi 6 siwezi. Mama aliona kama hadithi. Bado siku 3 anaanza kumwambia kama nilivyokuambia mtoto hataweza kuondoka. Alibidi kubadilisha wiki 2 akae kisaikolojia ajiandae anavyoniacha. Kwa hiyo mimi nimelelewa na bibi yangu kwa maziwa ya ng'ombe. Wote walikuwa wakishirikiana, lakini yule naweza kuambia kwa bahati mbaya mimi wazazi wangu wote wameshatangulia mbele za haki. Mama yangu wakati anafariki mimi nilikuwa shule darasa la 5, nilisema da, bora alivyofariki mama yangu, kwa sababu angefariki bibi yangu na mimi ningejiua.
Mambo yangekuwa magumu kidogo kwa upande wako.
Kwa sababu ndo amenilea. Kwa hiyo katika kunilea alinilea kwanza katika maadili ya dini, na nililea kuwa strong, na mpaka leo wananiambia kwamba ujijue una baba una mama. Kwa hiyo lazima ujue maisha yako yanakwendaje. Tofauti kama hapo ulikuwa unasema kwamba watu wengi mtu anakaa anasema mimi kwamba ile mimi niko na mama yangu. Kwa hiyo mimi nanyuka hivyo, lakini nikakumbuka wakati wazazi wote wamekufa, mimi ndo mkubwa katika familia. Watoto wanahitaji kusoma au wengine, nani anakulea? Kennedy, leo iko hii, hata wewe mwenyewe mtazamaji. Leo hii unajiona kwa sababu upo na mwanao anasoma, lakini ukifa wale ambao unaona ni ndugu zako wanaoshare na wewe kila siku, Kennedy, ukishafumba macho hata zile mali ulizonazo mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika. Timzo, naona pia muda nao unakimbia sana. Pengine sasa ushare na sisi. Kuna watu ambao wewe ni role model wao, wanatamani kile ambacho unakifanya, wanatamani kufika pale ambapo wewe upo. Pengine kama kuna mtoto wa kike anakutazama nyumbani sasa hivi, anatamani kuwa kama Timzo, anatamani kuwa sports lady mkubwa, anatamani pengine kufika hata zaidi ambapo upo wewe.
Naam.
Afanye nini na pengine neno lako kwa kumshauri? At least umpe moyo kidogo, pengine kesho kesho kuta anaweza kawa mtu kama wewe au pengine zaidi yako.
Yes, kikubwa ni kujiamini katika kazi na kutokubali kukata tamaa, ndio jambo kubwa. Yaani kwanza ujiamini kama mtoto wa kike, kama ulivyosema, hasa sisi watoto wa michezo. Kennedy, mtaniwia radhi mtazamaji, lakini ukweli uko hivi, sisi bwana watu wa michezo sasa sijui kama sivyo hivyo ilivyo, najaribu kutafuta ile, si jamani watu wa michezo najua tuna lugha zetu zile. Kama kuna nati saa nyingine inakuja kama inakuwa na fuse kidogo hivi. Yaani wanasema yes, hakuna mtu mstaarabu katika michezo.
Lazima icheze kidogo, sio?
Hata rais tumekuwa nao wanakuja pale. Yaani unaweza kukuta zile lugha, yeye mwenyewe ni rais lakini akiwa pale uwanjani Kennedy, unaweza ukashangaa, huyu ni rais. Kwanza the way anavyozungumza. Kwa hiyo sisi watu wa michezo ni watu ambao tunahitaji kwanza uwe na uvumilivu. Kwa hiyo ukiwa kama mtoto wa kike unakuta pale mtu kaishavuruga, yani mambo yake unasema, mimi huku siwezi. Lakini kama utasimama ukawa na ndoto ukasema kwamba mimi nahitaji nifike sehemu fulani, mimi naamini utafika. Kwa hiyo kikubwa ni wewe mwenyewe kama mwanamke kujiamini, ujue kwamba nafanya nini na kutokata tamaa, lakini pia na kutokubali vishawishi. Ukweli ulivyo sasa hivi mimi naweza nikasema kuna watu ambao kama level ya wakina Frank Sanga, wakina Uncle Charles Hilary, wakina Dastan Tido Mhando, wako wengi sana ile kole kwenye ile level kubwa.
Watu ambao wapo kwenye media kwa muda mrefu sana lakini wana mafanikio makubwa sana.
Wakiangalia sasa hivi hata uandishi tumebadilika. Yaani vitu ni papa papa papa, yani basi tu ili mradi. Hata story imeletwa haijakamilika. Zamani sisi tulikuwa mtu unakwenda, kama mimi nimeanza kwenye radio, nimekuja kwenye magazeti, leo niko kwenye TV. Unaweza ukaleta story kama kwenye gazeti. Anaisoma. Mimi nimshukuru sana Mahamudu Zuberi. Na tuko naye Azam. Ni mtu ambaye amenifanya katika uandishi wangu wa kuandika story niweze kukomaa kiasi hiki. Ulikuwa ukipeleka story, anachukua ile story wakati tuko New habari pale, anachukua ile story anaisoma, kama kuna kitu ambacho kimepelea ana delete yote, anakuambia nenda karudie. Mwanzo ulikuwa naumia sana, lakini ndio wewe unasema kwamba usikate tamaa. Akikurudisha na anakuambia kuna vitu havijakamilika, 1 2 3, rudi. Unarudi na mara ya pili anafuta yote. Sio kama anakuambia karibisha, anafuta yote. Kwa hiyo cha msingi unakuwa labda umesave somewhere, unarudi unafanya hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kujiamini na kutokubali hivi vitu, kwa sababu kuna vitu vingi katika idara yetu utakutana na watu vishawishi. Sisi kwetu kwa wanawake vishawishi, Kennedy. Ukiepukana na hivyo vitu.
Na hapo ndo nilikuwa nataka nikazie pia hichi kitu pengine ukizungumzia zaidi. Mtoto yeyote wa kike au mwanamke yeyote ambaye yuko nyumbani sasa hivi anakuona Timzo upo kwenye media kubwa kama Azam, lakini sio kuwepo tu, unafanya vitu vikubwa ambavyo vinaonekana kwenye uga wa michezo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa na tumeona sasa hivi hata mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakitoa takwimu na tathmini tofauti tofauti kwamba watoto wa kike wamekuwa wakipata changamoto za rushwa ya ngono. Safari yako ya media umepita sehemu nyingi sana. Pengine mtazamaji wa kike au mwanamke ambaye anataka kuwa kama angependa kufahamu, uliwahi kupata changamoto yoyote ya kutakwa kutoa rushwa ya ngono, na pengine uliisolve vipi au uliwezaje kupambana nazo?
Zipo na mpaka sasa zipo, lakini kikubwa narudi pale pale ni kwenye kujiamini. Wanawake wengi, huo ndio ukweli, tunajirahisisha kwa kutokujiamini. Tunasema ya care of. Kennedy, wewe umeletwa hapa, ni mtoto wa kike, umeletwa hapa Azam TV kupitia care of. Sasa ukisimama kama mwanamke ukajiamini kwamba bwana, mimi ni mwandishi, mimi ni mtangazaji. Bwana umenitaka, kipaji changu umekiona, kama ni hivyo na uwezo wangu umeuona, mimi kama ndio hivyo.
Na uwezo wangu ndo
Yani ujiamini kwanza na kazi yako. Sisi kilichotuponza ni kujirahisisha kwa wahariri, kwa viongozi wa michezo kama masosi, ili like kama ile kwamba niweze kupiga scoop, niwe karibu naye, yani vitu vya namna hiyo.
breaking news.
Breaking news hizo ndo vilivyotuharibu, kujirahisisha kwao. Lakini pia kwamba na mimi niweze kuwa kama Amina, niweze kuwa kama labda mfano Timzo, au niweze kuwa kama Ashura. Ukitaka kushindana katika maisha, pambana na kile ambacho kampuni yako inakulipa. Usijirahisishe kwa maana ya kwamba kuweza kuingia kwenye kampuni kwa kutegemea rushwa. Jiamini kwa uwezo wako kama mwanamke ulionao, na hakika ukishajiamini kwenye hilo na kuridhika na kile ulichonacho, kwa sababu unaweza ukawa unapata lakini bado uridhiki nacho.
Hauridhiki na kile ambacho unakipata.
Kwa hiyo kile kidogo ulicho nacho ridhika nacho. Mimi nashukuru kama sasa hivi, yani sisi tulipokuwa, nitakupa mfano, unatoka posta zamani ya habari maelezo. Yani kila siku kila mwandishi uwe sports, hard news, vyote vile, business, tunaanzia habari maelezo. Lakini ukija kuangalia habari maelezo ya sisi sports iko Karume kwa maana ya kwenye shirikisho. Lakini unakwenda kule kwanza ndio utakuja kupata mambo yote hayo. Kennedy, nimesota sana kutokea kule, unakuja unatembea tena mtu anakuambia mimi ambao ndio wakuta kipindi cha kwambia unajua hii yani mimi sio mzaliwa hapa Dar es Salaam, mimi kwetu uko Bushi Bukoba. Unasema mimi yani unajua ukitoka hapa sio kupitia Shauri Moyo, sio wanajua wenyewe majina yao. Hapo nani tumetoka klabu ya Simba, klabu ya Simba sinaijua. Unajua mtu anaenda na kurahisishia hizi. Tukitoka pale ukiwa sio nani unatokea shule nini ile ya Benjamin Mkapa tayari umefika.
Ukiwa pale ukashuka kidogo ukapasua Jangwani hapa unafika.
Tumetembea sana sana. Lakini sasa hivi vijana wengi wamekuwa wengi na kila wakifika usafiri upo safi kabisa. Mtu akifika, sisi zamani unaanzia Kifa, Tefa, yani kwenye huko sijui kwenye Kinondoni huko ndo huko mbali.
Tefa. Mwanzoni kabisa huko. Na yako maeneo mbalimbali, yani wilaya tofauti.
Yes, kwenye soka la mchangani huko ndo tulikuwa tunaanzia kwenye vinani vya namna hiyo. Kwa hiyo ukitoka kule unaanza kukomaa taratibu na wewe unasema na mimi nataka siku moja niende kwenye press ya Yanga, na mimi nataka siku moja niende kwenye press ya Simba, timu ya taifa niende pale TFF. Kwa hiyo tume struggle, lakini sasa hivi maisha yamekuwa rahisi. Mtoto anatoka moja kwa moja anaingia newsroom, anakuambia leo bwana Kennedy utakwenda kwenye press ya TFF, press ya Simba. Kwa hiyo hakuna kipi ambacho Kennedy amekiona. Kwa hiyo ndio mwisho wa siku huko mtoto anashindwa kwamba anashindwa kuwa mpole, anashindwa kuwa mvumilivu na vitu, anakutana na vitu kama hivyo, basi anaona maisha ni hizi. Mwisho wa siku unashindwa kufika kwenye tamati zako na unakuwa na kitabu kibao cha kumbukumbu ya Guinness ambayo si nzuri vile vile.
Maisha cha Haya bana, ni Timzo Kalugira, sports lady huyu kutoka Azam Media ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa muda mrefu, na kwa sababu leo March 8, kwa sababu ni siku ya mwanamke duniani, tukaona tujiunge naye basi hapa tupate kufahamu mawili matatu kutoka kwake, lakini pia safari yake ya uandishi kuanzia alipoanzia mpaka alipofika. Tukiwa tunaondoka na tunamaliza, mshauri mwanamke ambaye yuko nyumbani ambaye anataka kuwa kama wewe au zaidi hata ya wewe katika tasnia ya habari kwa neno moja.
Neno moja ni kwamba tusimame katika maadili ya mtoto wa kike.
Tusimame.
Tusione kwa sababu sisi ni watoto basi kwa sababu ni mtoto wa kike basi unataka si mambo ya milegezo, si kichwa umesuka hivi. Tubaki katika maadili yetu ya mtoto wa kike. Unapokuwa kwenye kazi be strong mpaka msema huyu mwanamke huyu hatari atakuwa.
Huyu mwanamke
Unaporudi kwenye familia basi naomba usimame kama mtoto wa kike. Mtu akisema labda napita au labda Kennedy nimekuja unasema huyu ndio Timzo unayemwona kazini kweli?
Huyu ndo Timzo ambaye mimi namjua. Neno moja, tusimame kwenye maadili ya mtoto wa kike, lakini kapiga maneno 10 hapo. Ndo unatakiwa uwe hivyo, uchangamke, lakini pia ujiamini na mambo mengine kama hayo, utafika mbali zaidi. Jina langu ni Kennedy Moses. Asante na kwaheri.